Namna ya kushinda dhambi. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7. Ukipata muda mzuri nyumbani unaweza kusoma sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza hadi hapo mstari wa 7 ambapo tutapasoma. Namna ya kuishinda dhambi. Namna ya kuishinda dhambi. Kitabu cha Mwanzo wote tumefika pale.
Ndio.
Sura ya 4 mstari wa 7 Biblia inasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kama tumefika wote tupasome pale. 1 2 3 twende.
Utapata kibali usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Amen. Jambo la muhimu ambalo tunaliona mahali hapa ni kwamba Mungu anatuonyesha kwamba dhambi ipo. Yaani dhambi sio taarifa, sio kitu cha kubuni, sio jambo fulani ambalo linasikika tu. Ni Mungu anayejua yote, mwenye akili kuliko wote, mwenye ufahamu kuliko wote, anatuambia dhambi iko. Kwa dhambi sio mjadala, si kitu cha kusema kwamba kipo au hakipo cha kubahatisha, hapana. Dhambi iko na anatuonesha iko kwa ajili ya akina nani. Anatuonesha dhambi iko ili kuwapata akina nani. Anasema dhambi iko na inakuotea wewe. Tena anatuonesha hata iliposimama, yani kama mtu amekuja kukutembelea, yuko mlangoni, inabisha hodi, iko. Kwa kitu cha kwanza kijengeke kichwani mwako kwamba dhambi iko na ni halisi. Kwa sababu tukifikiri kwamba dhambi ni kitu kadogodogo alafu ni kama kapo au yani kama kana nafasi ya kuwepo na kutoku, dhambi iko. Dhambi ipo na haijaanza leo. Ilianzia kwa Kaini, ilianzia kwa Adamu, ikaja kwa watoto, ikaenda mpaka mbali. Kwa sio kitu cha leo, sio kitu cha juzi, sio kilichobuniwa na mwanadamu, sio matokeo ya sayansi na teknolojia. Dhambi iko. Na zaidi ya hapo, dhambi ni inaishi, ina uhai, ni kama kiumbe hai, ina uwezo wa kuishi, ina uwezo wa kufa. Unaelewa eh? Dhambi iko. Na kama iliwapata watu wa kale, ina uwezo pia wa kumpata mtu yoyote anayeishi saa hizi. Kama iliwapata watu wa zamani, ina uwezo wa kumpata mtu yoyote anayeishi sasa. Kwa sababu watu wanakufa wanaondoka, lakini dhambi iko inaendelea. Unanielewa eh? Lakini jambo la kumshukuru Mungu, anatuonesha kwenye mstari wa 7 kwamba ndiyo dhambi iko inatuotea, lakini anasema uko uwezekano wa kuishinda. Hapo ndo ambapo mimi kidogo nasema Mungu asante. Dhambi iko inatuotea, lakini iko nafasi ya kuishinda dhambi. Kumbe dhambi kuna watu inawaweza na kuna watu haiwawezi. You can be powerful more than sin, or a sin can be powerful more than you. Unaelewa eh? Kwa kuna watu ni victims wa dhambi na kuna watu ni conquerors. Kuna watu ambao wameishinda dhambi na kuna watu ambao wameshindwa na dhambi. Kwa ukikutana na aliyeshindwa na dhambi, atakupa maelezo yake kuhusu dhambi. Ukikutana na aliyeishinda dhambi, atakupa maelezo yake juu ya hiyo dhambi. Aliyeshindwa dhambi atakwambia haiwezekani kuishinda dhambi. Aliyeshinda dhambi atakwambia inawezekana kuishinda dhambi. Ninachotaka nikwambie asubuhi ya leo, jifunze kwa walioishinda dhambi. Usimpe masikio yako mtu aliyeshindwa. Hata tu kwenye mambo ya kawaida usijifunze kwa mtu aliyeshindwa, kwa sababu elimu alionayo ni elimu ya kushindwa, ni elimu ya kugaragazwa, ni elimu ya kuteswa, ni elimu ya kuonewa, ni elimu ya kukandamizwa, ni elimu ya kukufanya wewe uwe chini ya kile kitu ambacho yeye anakisemea. Ndio maana kuna watu wamefika mahali pa kusema haiwezekani kuishinda dhambi. Lakini kwetu sisi watoto wa Mungu tuliozaliwa kwa Roho na kwa maji na kwa neno la Mungu ambalo linaishi ndani yetu kila siku, Biblia inasema kuna uwezekano, imetupasa sisi kuishinda dhambi. Amen. Namna ya kuishinda dhambi. Sasa dhambi ni nini? Sababu lazima ujue unachoshindana nacho. Dhambi ni nini? Dhambi ni roho. Dhambi ni roho. Dhambi sio tabia wala sio tukio la nje ambalo unamuona mtu akifanya. Dhambi ni roho. Ile roho ndiyo inayopelekea mtu kudhihirisha matendo fulani ambayo wewe utayaona na kuyaita dhambi. Lakini kimsingi dhambi sio ile tabia ambayo mtu anayo. Unanielewa? Dhambi sio nini? Sio tabia, sio tukio la nje. Ukiona mtu kaua, usije ukafikiri kile anachokifanya ndio dhambi yenyewe. Dhambi halisi imo ndani yake. Yeye anachokifanya ni kile ambacho ile roho inatakiwa kufanya. Kwa kama ile roho inaua, utaona uuaji nje. Kama ile roho ni ya uzinzi, utaona uzinzi nje. Kama ile roho ni wizi, utaona wizi nje. Kama ile roho ni ubakaji, utaona ubakaji nje. Kama ile roho ni uongo, utaona uongo nje. Kama ile roho ni jambo lile ambalo unaliona, ni roho imesababisha. Kwa dhambi ni roho ambayo ina uwezo wa kuishi ndani ya mtu na ikamfanya mtu afanye yale ambayo hiyo roho imeumbwa kuyafanya. Hello?
Amen.
Tuko pale pamoja eh? Dhambi ni ushawishi wa kipepo, a demonic influence. Ushawishi. Umeelewa eh? Dhambi ni msukumo ulio ndani ya mtu, msukumo wa kipepo ambao umo ndani ya mtu unaopelekea kufanya matukio au tabia ambayo sisi huku nje tunaiita dhambi. Lakini kimsingi dhambi sio ile tabia wala sio lile tukio. Ndio maana ile roho ikiondolewa, mtu hawezi tena kufanya kile kitu alichokuwa anakifanya ambacho sisi tulikuwa tunakiita dhambi. Hello? Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5, pale utakutana na story au habari ambayo inahusisha Anania na Safira, wanandoa wawili. Hawa watu walikubaliana, waliuza eneo wakakubaliana kwamba kuna sehemu ambayo wanabaki nayo na kuna sehemu wanaenda kuitoa. Lakini hawakuwa tayari kusema ukweli kwamba hatukuuza kwa kiwango hiki. Sasa kuna kitu cha ajabu ambacho utakiona kwenye mstari wa 5. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, tuanzie na mstari wa 4. Wa 3 kabisa tuanzie. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Utaendelea kusoma kule chini.
Angalia dhambi inavyoingia ndani ya mtu. Kuna ailetae dhambi, ile roho ni kama unaambukizwa. Shetani anachokifanya ili wewe uweze kufanya kile anachotaka, lazima akupe assistance, lazima akupe uwezo wa kufanya kile kitu, na ule uwezo ndo roho ya dhambi, ndo dhambi yenyewe. Unaelewa eh? Anania na Safira waliruhusu mioyo yao ikajazwa. Walipojaa sasa wakafanya sawa sawa na walivyojazwa. Moyo wa mtu yoyote una uwezo wa kujazwa. Moyo ni tenki ambalo linapokea taarifa yoyote. Yaani chochote unachokileta lazima kinapokewa. Ndio maana Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Na mara nyingi cha moyoni hakitofautiani na cha kinywani, na hakiwezi kutofautiana na cha kwenye matendo. Kwa moyo ulivyojaa, Anania na Safira ikawapelekea kusema uongo. Unaweza ukasema wale tu ni wale walishindwa. Unaweza ukachukulia easy, unaweza ukachukulia kirahisi, lakini kwambie dhambi ni halisi na ina uwezo wa kumuotea mtu yeyote, na inamuotea mtu yeyote ambaye yuko anaishi na anaendelea kuishi. Hata kama umeokoka usije useme mimi ndo nimeshaula, yani haiji tena. Iko inakuotea. Lakini cha kumshukuru Mungu, uko uwezekano wa kuishinda. Uko uwezekano wa kuishinda.
Amen.
Ukimruhusu Ibilisi, ukimpa nafasi, anaujaza moyo wako. Akiwa na uhakika kabisa kama nitafanikiwa kuujaza moyo wa Michael Sulle, hiki kitu ninachotaka atafanya kile ninachotaka. Ndio maana Biblia inasema ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Otherwise zitatoka chemichemi za mauti.
Yes.
Dhambi iko inakuotea, imekupasa uishinde. Fikiria, hebu fikiria kwa dakika chache, kama ingekuwa ni wewe na mimi au ni wewe, Mungu anakuambia dhambi iko inakuotea. Unajua wengi hapa tunafikiri hiyo sauti hatujawahi kuisikia. Lakini ngoja nikuonyeshe kwamba umewahi kuisikia. Hapa Kaini alikuwa na mdogo wake Habili. Walipeleka sadaka mbele za Mungu. Mungu asiyependelea akakubali sadaka ya Habili, akakataa sadaka ya Kaini. Kaini badala ya kuuliza kwa nini sadaka yangu imekataliwa, yeye akachukia kule kukubaliwa kwa sadaka ya mwenzake. Na akafika mahali akasema, wewe si ndio unajifanya mwenye kibali sana kwa Mungu, sasa ngoja nikukomeshe. Akawaza moyoni mwake, mdogo wangu, tende zetu uwandani. Walipofika kule, yeye anajua ninachoenda kumfanya ni kumuua, lakini Habili anajua ninaenda kutembea na brother. Ule wivu, ile hali ya kutokupenda wengine wawe juu kuliko sisi, ile hali ya kutamani sisi tuwe bora kuliko mtu mwingine, bado iko ndani ya kila mtu. Ule utu wa kutamani wewe ndio uwe mwenye kusifiwa kuliko wengine, ile hali tunayo, ni kawaida. Vipi mwenzako akisifiwa mbele yako? Vipi mwenzako akipigiwa makofi kuliko wewe? Vipi mwenzako akionyeshwa upendo kukuzidi wewe? Wewe unajisikiaje? Ile hali iko. Na ile hali inatuonyesha sauti ya Mungu itakayofuata nyuma yake. Dhambi iko mlangoni inakuotea. Unatamani nafasi ya mtu kazini wakati unajua kabisa amekuzidi vigezo. Unajua kabisa jamani mchapakazi kuliko wewe, lakini kwa sababu nafasi ina pesa, nafasi ina fursa ya kwenda nje ya nchi, nafasi imebeba thamani kubwa kuliko ulionayo wewe, unasema hivi nifanyeje huyu jamaa ili mimi niwe pale ashuke? Unaanza kufanya figisu figisu. Dhambi iko inakuotea. Usije ukafikiri sisi ni tumefika mahali ambapo haituotei tena, inatuotea kila siku. Ila tu tofauti yetu na wengine, sisi tunajua imetupasa kuishinda. Kwa sababu huo uwezo wa kuishinda Mungu ametupa. Amen. Tuangalie tabia za dhambi. Dhambi na tabia zake.